Kanisa linaitwa Tanzania Christian Center Churches. Ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Leo nina mahojiano machache na watu ambao wamehudhuria ibada ya leo. Amina, mbarikiwe sana. Lakini natamani pia kufahamu na watu ambao wanatufuatilia huko nje, ni nini hasa kimewasukuma nyinyi kufanya wimbo huu ambao unaitwa nini?
Tunasonga mbele.
Tunasonga Mbele. Nani alipata maono ya kuandika wimbo huu?
Mwalimu wetu wa kwaya ametusaidia kutunga wimbo.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mnasemaje juu ya baba yenu? Natamani kila mmoja amzungumzie kwa nafasi yake moja mmoja, jinsi anavyomjua baba na vile ambavyo anawahudumia. Kila mmoja mmoja aseme. Nitaanza na huyu.
Yaani kuanzia tu nimefika, yani nimeingia kwenye huu mlango, haki ya Mungu najisikia amani ya ajabu sana, ambayo amani hii sijaipata kwa yani sehemu nyingine, sababu nimezunguka sehemu nyingi, Mtwara sijui wapi, sijaipata amani kama ninayopata kwenye madhabahu.
Amina.
Nawakaribisha sana watu wote mnaotutazama.
Ubarikiwe sana. Amina. Mnakaribishwa sana watu ambao mnatutazama kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe hebu nieleze, tangia umefika hapa una experience gani juu ya mpaka mafuta huyo wa Bwana Fadhili Nasson Tweve?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Fadhili Nathan Tweve, kwa sababu toka nimefika hapa, yani nilipokuwa nimekuja na nilipo sasa ni tofauti.
Juu ya mpaka mafuta huyo.
Yani namuomba Mungu ampandishe viwango vya juu zaidi. Maono alionayo ni makubwa juu yetu sisi, lakini pia Mungu akamwekeni viwango vya ajabu, maana nashindwa nimuelezeje. Ni mtumishi wa Mungu ambaye yani amenifanya mimi nionekane mpaka hivi nilivyo leo. Lakini pia tunawakaribisha sana nyinyi mnaotuangalia sisi hapa, kuna majibu ya Mungu, karibuni sana, tunawapenda.
Napenda kumshuhudia Mungu kwenye madhabahu hii. Kwa kweli Fadhili Nasson Tweve ni mtu aliyeitwa na Mungu kwa kweli. Kwa watu wanaonifahamu na jinsi nilivyokuwa na nilivyo saizi ni kwa ajili ya mafuta Fadhili Nasson Tweve. Walioko nje na wanaonifahamu wote nilipokuwa na nilivyo sasa, nawakaribisha kwenye madhabahu hii. Nawakaribisha tena sana sana, watapata mafanikio, watapata majibu yao ya maisha yao mahali hapa.
Ninaona kabisa, ninaona mahali hapa. Habari ya usiku. Natamani na wewe muelezee baba yako Fadhili Nasson Tweve.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa yale ambayo anaendelea kufanya kwenye madhabahu hii. Baba yangu ni mtu mmoja ana hekima na upendo na mshikamano wa kila mmoja. Lakini Mungu anamtumia kwa viwango vya juu. Kwa mfano ibada za leo ametoka kufundisha kwa habari ya somo kwamba kuna watu wamekuwa wamefungwa kupata kuhusu ile fedha, unaweza kushika hela alafu kwa habari ya kuta umeshika kitu kile adui ameweka ile mipaka. Hiyo ni dhahiri kabisa, watu wamemuona Mungu akiwafungua. Kwa hiyo ninampenda kumshukuru Mungu kwa sababu baba yetu ni mmoja ana upendo, alafu ana hekima sana. Na ni mtu mmoja ambaye Mungu amemtumia kwa viwango vya juu. Kwa sisi ambao tulikuwepo, wale wanaoniona na ambao hawanifahamu vizuri, hatukustahili kuwepo hapa tulipo leo. Ni namna ambavyo Mungu amefanya.
Amen.
Mungu ambariki sana baba yetu.
Amen. Ubarikiwe sana. Tukipata wasaa mwingine tutakaa tutazungumza kwa muda mrefu sana. Lakini moja tu la kusema na wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Emmanuel Mwaipopo. Nafasi yangu kubwa sana mahali hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ndiye mtangazaji ambaye ripota mkubwa wa kanisa la Tanzania Christian Center Churches. Natamani kukuambia kwamba tuko maeneo ya Uyole, Mbeya, Chemchemu. Ukitokea njia ya Tukuyu hakikisha unashuka kibao cha Chemchemu, ni mbele ya kanisa la Roma upande wa kushoto. Lakini kama unatokea mjini hakikisha unashukia maeneo mbele ya kituo kinaitwa Mezani. Hapo ndipo utakuta mahali panaitwa Chemchemu. Ni kwa mchungaji Fadhili Nasson Tweve, Tanzania Christian Center Churches. Mahali hapa panaitwa Makimbilio. Natamani na wewe ukimbilie mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu, kuna upako hapa, kuna watu wamekombolewa hapa, kuna sehemu watu Mungu amewatoa wako hapa hapa. Nitazidi kuzungumza nao kila wakati, na wengine wataleta testimony ikiwa na maana shuhuda, ili uje ujue ya kwamba ni namna gani Mungu amewatendea mahali hapa. Na we kama uko nje huko kuna demon anakusumbua sumbua, kuna pepo anasumbua, njoo hapa. Kuna